Kwa hiyo wewe ndio unayeamua ufanye nini.
Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni nchini BRELA imekutana na wafanyabiashara wa mazao nje ya nchi ili kuwajengea uelewa kuhusu sheria, kanuni na taratibu za usafirishaji wa mazao katika maeneo ya mipaka.
Kampuni ukishaisajili.
Mafunzo haya yamefanyika jijini Arusha ikiwa ni sehemu ya utatuzi wa changamoto iliyoainishwa na wafanyabiashara hao mbele ya Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji alipofanya ziara jijini Arusha hivi karibuni.
Ilikuwa ni tatizo kubwa sana kuhusu kuvusha mipakani. Tulikuwa unaambiwa leta hii, leta ile, sasa unashindwa hii nitaipatia wapi, nitaipatia wapi. Lakini kwa sababu BRELA tutapata hizo leseni za kusafirisha biashara nje na mazao yetu nje, taturahisishia kwa sababu inatakiwa uwe na hiyo leseni ya kusafirisha biashara nje.
Kwa kweli warsha ni nzuri mno, imenipa mwanga zaidi, japokuwa mimi nimeshajisajili BRELA miaka iliyopita, lakini kwa mafunzo ya sasa hivi nimenipa mwanga wa kuweza kwenda kusajili kampuni. Mimi nimejisajili tu kama jina la biashara.
Ikumbuke kwamba sasa hivi msajili anafanya huduma zake zote kwa 100% kwenye mfumo, yaani ni huduma zake ni za kielektroniki tangu Februari 2018 mpaka leo na kuendelea. Kwa hiyo huduma zote zinapatikana kwenye mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo tunawasaidia hawa wadau namna ya kuingia kwenye mfumo, namna ya kufanya mabadiliko mbalimbali, wakikwama wafanye nini, na pale ambapo wana maswali wanafanyaje ili watuulize na sisi tuwajibu. Tunasema instantaneously, yani hapo kwa hapo. Changamoto kubwa tuliyoiona kabla ya mafunzo haya ambayo wafanya biashara walimueleza Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara ni kwamba hizo sheria, taratibu na miongozo ambayo wanatakiwa wazifuate kabla ya kufanya hizo biashara za kusafirisha mazao yao nje ya nchi ni zipi na wafanyeje ili waweze, hawajui waende wapi wapate hichi. Sasa sisi tumekuja mara moja hapa kuwaelekeza ni nini cha kufanya.
BRELA inasema pamoja na mambo mengine, mafunzo haya yataangazia zaidi kuhusu kujenga uelewa wa namna ya kusajili kampuni na majina ya biashara, kupata leseni za usafirishaji pamoja na kliniki maalum ya kuwasaidia wadau kujisajili ama kubadili taarifa mbalimbali kupitia mifumo ya kielektroniki. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Kwa kampuni, mfumo wa kampuni, sisi hapa ndio tunaita kampuni.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.